Kwa hiyo niseme kwamba moto huu tumeweza kudhibiti, lakini ulikuwa ni moto mkubwa ambao umetokea kwenye matenki ya kampuni ya Lake Oil. Na niseme kwamba mpaka sasa hali ni shwari, hakuna athari zozote zilizotokea, hakuna watu waliojeruhiwa ama kiasi kikubwa cha mali kwa kuangalia kwamba kimeweza kuharibika. Lakini niseme kwamba kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kampuni yenyewe ya Lake Oil wana wafanyakazi wake, tumeweza kudhibiti moto, na moto huu tumeona kwamba kulikuwa na valve ambayo ilikuwa inavuja mafuta ambayo ilikuwa chini. Kwa hiyo ilikuwa ina ulazimu mtu kuingia ndani kufunga ile valve. Kwa hiyo niseme niwapongeze sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, vimeweza kudhibiti. Askari wetu alishuka chini kwa kujitolea na moshi na moto mkubwa, akashuka akafunga valve. Kwa hiyo hali hii imeweza kutulia kwa sababu kuna askari mmoja kwa uzalendo aliamua ajitoe maisha yake aweze kuokoa maelfu ya wananchi wa Kigamboni na Watanzania, lakini sio na Watanzania tu, na kuokoa uchumi wa zaidi ya nchi 6 ambazo zinategemea huduma ya kupata mafuta kupitia Tanzania, hasa hii depot yetu ya Kigamboni, kwa sababu mafuta, gesi, depot yao kubwa ni hapa Kigamboni Vijibweni. Tuna supply mafuta ndani ya nchi na nchi zingine 6 zinazotuzunguka. Kwa hiyo unaweza ukaona uzalendo ambao askari wetu wanao pale inapotokea ipo haja sasa ya kuona namna ya kuweza kuokoa taifa, kuokoa wengine, ujitoe wewe. Kwa hiyo tumefanikiwa, askari wetu wamefenti, lakini anaendelea vizuri, lakini kikubwa moto umedhibitiwa na hali imerudi iko shwari kabisa. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi, niwatoe wasiwasi wa Tanzania kwamba hali ya moto imedhibitiwa vizuri. Lakini nishukuru kamanda wa zimamoto na uokoaji, wamejipanga vizuri. Usiku kuna timu itabaki hapa, inabaki hapa kwa ajili ya kustadi ya mazingira, kwa sababu tumezima moto na tumegundua kilichokuwa kinachochea moto kukua zaidi, kuwa mkubwa, kulikuwa na valvu inavuja, lakini chanzo chenyewe cha moto kutokea bado hatujakijua vizuri. Kwa hiyo bado uchunguzi unaendelea, timu yetu itabaki hapa kuweza kudhibiti hiyo hali, na uchunguzi utakapokamilika basi tutaweza kufahamishana kitaalamu kujua kwamba chanzo kilikuwa ni nini. Kwa hiyo tushukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tumepata ushirikiano kutoka Ilala, kutoka Temeke, kutoka viwanja vyetu vya ndege, wametusaidia sana, lakini na wadau wengine mbalimbali, hasa wawekezaji wetu wametusaidia kwa kiasi kikubwa. Tunashukuru tumedhibiti moto.
Mimi ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke. Leo kwenye majira ya saa 3 usiku eneo la Kigamboni, maeneo ya Vijibweni, kwenye maeneo ya matanki haya kuna moto ulitokea kwenye matanki ya kampuni ya mafuta ya Lake Oil. Moto huu ulitokea kwenye eneo la kusukumia mafuta ama pumping station, na ulianza kuwaka pale kwa kasi kubwa sana. Vikosi vyetu vilitaarifiwa na kuweza kufika kwa wakati kuanza kupambana na ule moto. Moto ulikuwa mkubwa kama wengi ambavyo umeusikia na kuona, na ilichukua muda sana kuweza kupambana nao mpaka kuweza kuzima. Na changamoto kubwa kwenye moto wakati tunapambana nao ilikuwa moja ya valve ambazo zinaingia kwenye sehemu ya kusukumia mafuta ilikuwa bado iko wazi. Kwa hiyo ikawa inaendelea kulisha mafuta kwenye ule moto na moto kuendelea kuwaka kwa muda mrefu sana. Lakini baadaye askari wetu wa zimamoto na uokoaji wakishirikiana na vyombo vingine kwa ujasiri mkubwa waliingia eneo ambapo kuna hiyo valve, wakaenda wakafunga, na kuanzia pale moto ukaanza kupungua nguvu na kuanza kushambulia kwa idadi kubwa magari tulikuwa nayo hapa. Wengi mmeona tulikuwa na magari hapa kutoka kikosi cha bandari, magari kutoka viwanja vya ndege, uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, lakini pia tulikuwa na magari kutoka kampuni binafsi. Tulikuwa na gari hapa kutoka Night Support, kuna magari kutoka Tipa na magari kutoka vikosi vyetu vingine vya zimamoto na uokoaji mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kiujumla moto ule tuliweza kushambulia baada ya kuweza kufunga ile valve, baadaye kuuzima kabisa, na kama sasa hivi mnavyoona hali imekuwa shwari kabisa, moto umeshazimika na hali imetulia.
Lakini zaidi ya yote, pamoja kwa moto umezimika, bado hapa leo tutaacha kikosi chetu kitabaki hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama unaendelea kuimarika mpaka kufikia kesho asubuhi tutakapojiridhisha kwamba sasa hapa moto hakuna kabisa. Lakini hata hivyo bado tunaendelea kufanya uchunguzi na tutafanya uchunguzi wa kina kubaini nini chanzo kilikuwa cha ule moto kuanza kuwaka, lakini pia kuanza kusambaa kwa kasi kubwa sana. Ndio tunafahamu mafuta yanawaka sana na yanasambaa kwa kasi kubwa, lakini nini hasa kilisababisha moto ule uwake kwa sasa, majibu hatuwezi kuwa nayo mkononi kwa sababu hatujafanya uchunguzi wa kina. Sasa hivi tulikuwa tunafanya zoezi kubwa la kuzima moto, lakini kuanzia kesho tutafanya uchunguzi wa kina kuweza kubaini nini hasa kilisababisha ule moto, na taarifa tutazitoa kwa vyombo vya habari pale ambapo itahitajika, na hiyo pia itatusaidia sasa kujua namna sasa kuweza kuzuia majanga mengine ya moto yasiweze kutokea namna hii ama yanayofanana na namna hii katika siku za usoni. Tunaamini moto wa leo ni somo na ni funzo kwetu sisi kama zimamoto, lakini pia wanajamii na wananchi kwa ujumla na vyombo vingine. Lakini pia tunaamini hii pia itatusaidia kupunguza majanga mengine ya moto ya namna hii ama yanayofanana namna hii katika siku za usoni.